E-News. Msanii maarufu wa filamu hapa Tanzania Mzee Chillo, akiwa pia ni kati ya wadau ambao wameweza kudumu katika shughuli zao hususan sanaa, amesema kuwa siri kubwa ya binadamu kuweza kujiendeleza na kufanya shughuli zake katika sehemu yoyote ile ni kuwa na afya njema. Mzee Chillo amesisitiza kuwa ni muhimu kwa kila binadamu kwa nafasi yake kujali afya na kuitunza ili kuweza kuwa fiti kutekeleza majukumu yake ya kila siku na kujipatia maendeleo.
Ni hima kwamba tunapotokea kitu kama hichi tusikose kuhudhuria, sababu afya yetu ni kitu cha mwanzo kabisa cha kufanya jambo lolote. Kuishi, kufanya kazi, kuigiza, kuimba, vyote vinatokana na afya yetu. Kwa hiyo ni jambo ambalo inabidi liwe kipaumbele, lazima tulikimbilie tunapotokea fursa kama hii.
Oh, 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 yeah, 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 yeah. It's like cheki, cheki, cheki.
Msanii wa muziki anayefanya miondoko ya soul na R&B kutoka Arusha, Arachuga Hisia, hivi sasa anajiandaa kutoa project yake mpya itwa Keep You Warm ambayo inatarajiwa kuachiwa wiki ijayo. Hisia ambaye amepata mafanikio makubwa baada ya kufanya show yake ya muziki wa hisia za kuzikonga nyoyo za mashabiki kwa Arusha, ameongea na E-News kwa hivi sasa anafanya maandalizi ya concert hiyo kubwa jijini Dar es Salaam. Hisia aongea na E-News kuhusiana na project ya wimbo wake mpya Keep You Warm.
So yeah, it's Hisia. Kama ulivyoona hapo, there's a new track coming out inaitwa Keep You Warm. Inatoka Jumatatu ijayo actually tarehe 27 mwezi wa 4. Keep You Warm nimejaribu kufuse hapo some soul, some hip hop and some reggae. Nadhani ni kitu ambacho Watanzania watakipokea poa na nadhani watakifurahia, maana so far ni project ambayo tumeweka nguvu nyingi na akili nyingi sana katika kuitayarisha na inshallah Watanzania wataipokea vizuri. This is for my fans, this is for you. Ni kwa ajili yenu nyie. I'm gonna try and keep you warm. Yeah, na pia kama unavyofahamu muziki wa Hisia nayo inakaribia, tunakuja Dar very soon, so stay tuned mzee, vitu vingi sana vinakuja, good things coming.
Send me a text, tell me you're ready, tell me you're wet, tell me how you like it when I make you sweat. Tell me all the freaky little things you like to do, 'cause you're a freaky little thing. 'Cause you're a freaky little thing.
Najihisi mwenye furaha, napata raha, penzi wangu unanipa raha, raha raha, najihisi mwenye furaha.
Akiwa anaendelea kufanya vyema katika muziki wa Bongo Flava nchini, Dayna Nyange ameweka wazi kuwa pamoja na kujituma kimuziki na kuwakilisha mkoa wake wa Morogoro, bado wasanii wa kike mkoani humo wanakosa mwamko wa kuingia katika fani hiyo ya muziki kutokana na changamoto mbalimbali. Dayna amesema kuwa wasanii wa kike mkoani Morogoro wamekuwa ni wachache, huku akiamini kuwa bado wapo, na ameelezea baadhi ya wasanii ambao walipita msukumo kufikia katika ngazi husika, ila kwa bahati mbaya hawakuweza kufika mbali.
Kiukweli kwa upande wa Morogoro wasanii wa kike naamini wapo na naamini tena wapo ambao wana uwezo mkubwa sana, lakini kitu ambacho naweza kusema labda kumekuwa na changamoto au changamoto zimekuwa nyingi, zimekuwa zikiwafanya wanashindwa kuendelea au wanashindwa kurudi nyuma. Na kitu ambacho naweza kusema kwa sasa hivi, kwa bahati mbaya au nzuri, mimi niko sana Dar es Salaam, japo Morogoro huwa nakwenda mara kwa mara kwa sababu nimetokea kisanaa kule na watu ambao wana upendo wa moyo wa dhati kabisa ambao waliweza kunisupport tokea nikiwa naanza mpaka sasa hivi nakuwa. Na kitu kingine, mwanangu bado anasoma, yuko Morogoro. Kwa hiyo Morogoro bado ni sehemu yangu, naweza kusema bado ni nyumbani, lakini mara kadhaa, mara nyingi nimekuwa niko huku kwa Dar. Na wapo wasanii ambao wanafanya vizuri. Kuna msanii mmoja nimewahi kumuona, nimewahi kumsikia mara kadhaa, alikuwa anaitwa Zira. Ni msanii ambaye alikuwa anafanya vizuri, lakini sasa hivi sijajua kwa upande wake amekuwa wapi au ameishia wapi. Lakini sijawahi kukutana na wasanii wengi wa kike Morogoro, hata wakinifuata wakiniambia kwamba Dayna, tunahitaji unisupport, nahitaji hiki na hiki, Dayna nahitaji support yako, ushauri wako. Kiukweli wasanii wa kike Morogoro wamekuwa wachache, tofauti na wasanii wa kiume wengi nimekuwa nikikutana nao, na kuna baadhi ya wengine ambao nimekwisha hata kufanya nao kazi.
Hawakujali pendo langu kipindi kile.
I love you today, tomorrow and every day. I love you today. Ah. Eh bwana, Machozi Hussein hapo right here, au sio? Usiache kutazama E-News, au sio? Kila siku. Hala 5 baby.
Unaendelea kuangalia East Africa Television, Smith Dominic Nyalifa kila siku. Wanashukuru sana na furahi sana kuziona picha zenu nzuri za Hala 5 na kukumbusha tena na tena na tena. Weka ishara kwa vidole vitano, usipoweka ishara vidole vitano tutafikiria au tutakuweka pembeni, au sio? It's me Dominic Nyalifa. Kama kawaida basi email yetu ni enews@eatv.tv. Keep on watching your station. The East Africa Television.